Ya msalaba, kung'ang'ania msalaba kwa sababu tunajua msalabani kuna nini. Msalabani yupo Yesu mwenyewe, msalabani upo wokovu, msalabani upo upendo, msalabani upo msamaha. Ndio maana kwa Mkatoliki yeyote yule anapasika kung'ang'ania msalaba bila kuzuiliwa na mtu yeyote. Mpendwa Baba Paroko wa Parokia Teule ya Nzengelendete, zamu yetu ya msalaba umepita katika vigango vyetu vyote 9 na umetenda mambo makubwa sana. Kuna watu wametendewa mambo makubwa sana ambayo yamefanya tumtukuze Mwenyezi Mungu. Katika vigango viwili yametendeka mambo makubwa. Kuna watu wanafika msalabani walikuwa wana kolapsi, wanazimia, wanapiga yowe, wanapiga kelele, wamesaidiwa, wamezinduka, wamepelekwa msalabani. Ndo hawa wengine wanaoimba. Tupige makofi. Na hii inatuambia maana yake nini tung'ang'anie msalaba. Kule Itulike wenzetu karibu 6 wametendewa hayo. Parokiani pale wenzetu 5 wametendewa hayo. Tunawakabidhi ushuhuda wananzenge ili muendee msalaba kwa imani na matumaini. Kinachostahili tunapouendewa msalaba, tuwe na imani kwa msalaba, tuwe na matumaini, kwa sababu tunajua msalabani kipo nini. Basi msalaba tuliokabidhiwa tumeutunza vizuri kadiri ya maelekezo tuliyopewa, na leo tunatamani tuwakabidhi na kuwaonesha kuwa upo vile tulivyokabidhiwa. Basi mazingira yetu ya ibada ya kuonyeshwa namna gani tunakabidhiwa. Bila kamati hii ingewezekana wengine wangeumia, lakini uwepo wa kamati hii, muda wote wameshikilia msalaba, muda wote wapo pembeni, ili kinatokea kitu chochote wanamdaka yule ambaye anapata shida. Tumeenda hivyo, tumekamilisha salama. Sasa nawaomba twende kwa maandamano huku tukiimba.
Ya kanisa maanake msalaba anapewa paroko moja kwa moja, anaanzia mlangoni kutambulisha msalaba kwa waamini. Kwa hiyo namna ya kushika msalaba ninaomba tuonyeshe maelekezo, alafu mwananzenge mmoja ataushika huu msalaba na baba paroko baadaye atamuelekeza baba paroko mwenzake namna ya ushikaji wa msalaba. Naomba tembea kwa uangalifu mpaka pale karibia na mwisho. Msalaba huo usiguse nywele za kichwa, yani uwe ukae vizuri, na mkono mmoja ameweka hapo, mwingine ameshika huku chini. Unaanza mkono wa chini, mkono wa chini, Halafu mnaanza kupokezana hapo kidogo kidogo. Na unayeachia atakusubiri mpaka mwenzako kisha umekaa, alafu unabadilisha bega baada ya kupokea. Daima msalaba wako unakuwa mkono wa kushoto. Kama ndio kuandamana sasa, unaandamana, usiguse nywele za kichwa wala usiulaze wala usiupeleke mbele. Unatembea kwa uangalifu mpaka pale ambapo utakuwa umefika kwa ajili ya kuuweka. Hebu tembea hatua tatu mbele. Wakati wengine wote tunaimba na kushangilia wakati msalaba. Paroko daima anakaa mkono wa kulia wa anayempa msalaba ili msalaba uende kushoto moja kwa moja. Na mpokeaji daima kama ni baba paroko atakaa kulia kwake ili walau aweze kupokea. Anza mkono wa chini hatua mpaka mwishoni mwa turubai, afu mtageuka. Fanye kama ndio ametambulisha mara ya kwanza, ametambulisha mara ya pili, mara ya tatu ndio utambulisha. Baada ya kupokea, baba paroko atasogea pembeni, kando, watasogea kando kwenye nafasi yao. Tutaruhusu sasa kamati kwa ajili ya kuweka msalaba kwenye eneo la tukio. Naomba sasa mtazame kwa makini. Kuna kibanio hiki hapa kinaobana msalaba usichezecheze. Kwa hiyo tumkabidhi, naomba Ayubu njoo. Naomba Wanzenge apige magoti hapa. Na wengine tukiwa tumeshapiga magoti. Nawaeleza kwa nini nimeruka mkanda huu. Sasa kwenye demo ya kuelekeza msalaba hizi, tunakwenda kuwakabidhi mikanda hii watakapokuwa wanavaa siku zote. Samahani, naomba urudie. Usimzibe uso unapovisha, hakikisha upo kwenye mkono wake ule wa kushoto. Unatembea usimzibe uso. Kama ni mrefu sana basi tuna bendi kidogo ili mkanda uweze kufika. Endelea mbele. Weka mkono vizuri. Ukishavishwa mkanda huo pamoja na aliyekuwa anavisha anawaelekeza, anasema ishara ya msalaba, tunapiga wote ishara nini? Msalaba. Ishara ya msalaba.
Basi ufuatao ni utaratibu na namna ya kuabudu msalaba. Nitatoa maelekezo. Kwanza tunapiga magoti mara tatu, mwanzoni mwa huu mkeka, katikati na mwishoni pale kwenye msalaba. Unapokuwa umepiga magoti, unapiga ishara ya msalaba, unainama ishara ya kuabudu sehemu zote tatu. Basi nitafanya.
Amesha.
Fika kwenye eneo la msalaba, anayetakiwa kuabudu msalaba wanasimama wale wawili, wanakamati wawili. Angalia kitakachotendeka. Mwakamati wa kwanza anaweka mkono wake pale. Kuna aina mbili, hiyo ya kwanza anaweza akashika hivyo msalaba ili kuweza kuwasaidia ambao wanasukuma.
Chekundu, naanza kuabudu na kumpa Yesu wa msalaba shida zangu.
Hapo ndio anapoabudu na kusema shida zako, kama jinsi unataka Mungu akutendee nini, walau kwa dakika kadhaa au sekunde kadhaa kadiri ya maombi yako.
Baada ya hapo napiga goti la mwisho na napiga ishara ya msalaba.
Ninaomba wananzenge sasa, tukiwa makanisani ndani, sisi hapa tumetandika turubai chini kwa sababu tupo nje ya kanisa. Tupo nje ya kanisa na ni mahali ambapo sio rafiki. Lakini mara nyingi tukiwa kanisani ndani, ili kuokoa muda wa kuandaa vitu, basi unatumika mkeka na hivyo vilivyoko juu ndio vinavyotumika kuandaa kanisa. Baada ya maelekezo haya, ninaomba sasa niseme rasmi, wale wanakamati wa Mage, naomba tusogee pembeni, tusogee pembeni, alafu wana parokia teule ya Nzengelendete tujivute, tuwe na nafasi, tuwe na nafasi, tuwe na nafasi. Baada ya kaa kwenye turubai, kaa kwenye turubai. Baada ya kukabidhiana tumemaliza, tutawaelekeza namna sasa ya kuhifadhi msalaba kwenye sanduku lake.
Mfumo wa ibada ya kuabudu msalaba. Cha kuongezea kwa lengo la kuelewa, kutakuwa na mstari mmoja anapoanza pale, wengine wapo nyuma. Anaposogea hatua ya katikati, mwingine anakuwa nyuma, mwingine anaposogea hapo, mwingine yupo hapo, mwingine yupo pale. Kwa hiyo kunakuwa na mfululizo. Kwa hiyo ndugu zangu, yote yaliyokuwa yanatendeka hapa, namna ya kubeba msalaba, mmeona wamebeba namna gani kwa heshima kutoka kwenye gari, namna walivyouweka kwa heshima, namna walivyoufungua, namna walivyouweka hapa na namna ya kuabudu msalaba. Tunaomba haya yote yazingatiwe ili watu waabudu msalaba wakiwa na imani na matumaini, lakini msalaba uweze kuwa salama. Sasa anasoma hati ya makabidhiano. 3:49. Paroko anayekabidhi, basi mimi tu wajibu wa parokia inayopokea. Parokia teule ya Nzengelendete inakiri kupokea msalaba wa Jubilei Kuu 2025 na kuahidi yafuatayo. Kwa kuwa baba ameshatia sahihi, amekiri kupokea msalaba ukiwa na maelekezo hayo yote, na anaahidi kutekeleza yafuatayo. Namba 1, kuhusisha maisha ya sala na tafakari miongoni mwa waamini. Namba 2, kuhimiza uongofu wa mioyo kupitia sakramenti na mafundisho. Namba 3, kutunza kwa heshima na kuandalia msalaba mazingira bora na salama hadi utakapoendeleza hija hapo tutakapo au watakapokabidhi parokia inayofuata. Wao ieleweke, watakabidhi parokia mama, parokia ya Njombe. Kipengele namba 4, saini ya makumbo. La pili, kitambaa kikubwa kinachowekwa chini ya stendi ya msalaba, hiki hapa chekundu. Jambo la tatu, kitambaa kidogo kinachofungwa kati ya mti wa msalaba na msalaba wenyewe, hiki hapa. Jambo la nne, mikanda mitano inayovaliwa na wasimamizi wa msalaba, imeshakabidhiwa, inaonekana hii mitano. Jambo la sita, stendi ya msalaba, hii hapa Jambo la sita, mti wa msalaba. Huu hapa mpaka hapa ni mti wa msalaba. Jambo la sita, vibanio vya chuma vitatu. Kuna vibanio hivi hapa vitatu, na kazi yake ndio hiyo. Namba 8, kibanio cha msalaba hiki hapa, ili msalaba usichezecheze. Namba 9, sanduku la msalaba lile pale, tumeshaliweka pale. Namba 10, kitambaa cheupe cha kufunika ndani ya sanduku wa msalaba, kipo ndani ya sanduku. Mlikiona walikuwa wanafunika, wamefunua, kipo ndani, mlikiona. Namba 11, msalaba wenyewe huu hapa mpaka hapa unaochomekwa. Namba 12, mwandishi wa Njombe TV Njombe, mtu wa habari ambaye tunamuona huyu hapa. Inabidi kigango kipe, sio kigango, parokia unapoisha msafara itoe fedha ya ofisi 100,000 na kupewa huyu mwandishi chochote kadiri ninyi wenyewe mnavyoweza kuona. Mkitoa 50,000 sawa, mkitoa 100,000 sawa, kadiri mtakavyoona, lakini mshukuru kwa kazi aliyoifanya. Na ndo hapa tusisitize, haruhusiwi mtu mwingine yoyote kupiga picha, na kama mmoja ameshapiga picha, naomba ufute. Kwa nini tunasisitiza hivi? Siku hizi unaweza ukapiga picha ukairusha, watu wanaichukua wanaiedit, kinatoka kitu kingine, halafu kwa lengo la kudhalilisha kanisa Katoliki. Lakini picha ikirushwa na yeye inatunzwa maktaba, ikijitokeza hewani picha iliyochafuliwa, yeye kama mwandishi wa habari anafungua mashtaka, picha yetu ilikuwa ni hii, wameiedit. Hivi mashtaka yale yatakuwa ni halali? Kwa hiyo tunaomba tuzingatie na tunaomba tuwatangazie waumini, hairuhusiwi kuchukua picha. Hizi picha ambazo mwandishi wa habari anachukua, yeye baadaye atazirusha, baba paroko atakuwa nazo, anaweza kawarushia ninyi waumini, mnakuwa na picha sasa ambazo ni rasmi. Jamani, inaeleweka hapo? Asante sana. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekutana hapa ili tuweze kukabidhiana msalaba wa Jubilei kuu ambao ni chombo alichotumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada ya heshima ya msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema ambazo Kristo alitustahilia kwa mateso, kifo na ufufuko. Tunaukabidhi msalaba huu ili muupokee kama kumpokea Kristo mwenyewe katika mwaka huu wa jubilei yake. Wakati wote utakaokuwa parokiani kwenu utunzwe na kuheshimiwa kama chombo kitakatifu kitakachotuletea wokovu. Ishara ya msalaba huu iwaletee wingi wa neema za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hapa tutasoma somo linalotuelekeza kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wa
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, Bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminiye yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana.
Tafakari fupi, kama vile Musa alivyomnyanyua yule nyoka wa shaba katika mti, ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa katika msalaba, ili kila amtazamaye kwa imani na matumaini anaokolewa na kusamehewa dhambi zake zote. Aliyenyanyuliwa msalabani ndo huyu Yesu tunayemtembeza, ndo huyu Yesu tunayemkimbilia, ndo huyu Yesu ambaye ni wokovu wetu, ni upendo wetu, ni yule anayetoa msamaha. Basi ndugu zangu, katika kuzunguka na msalaba tutambulishe nyoka wa shaba wa Agano la Kale hatumuhitaji. Yesu mwenyewe ameamua kuwa msalabani ili sisi tuweze kukombolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Yesu Kristo amemtolea Mungu Baba maisha yake msalabani ili ampatanishe na wanadamu. E Baba wa huruma, uyasikie maombi yetu. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo. Msalaba ututie shukrani mioyoni mwetu, e Bwana.
Kwa mapendo makuu tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wapendwa, haya ndiyo rasmi makabidhiano ya msalaba. Tumeukabidhi msalaba ukiwa salama, na ninyi tunaomba mukabidhi kwa parokia inayofuata ukiwa salama. Basi kutoka hapo wenyeji wetu parokia Idomage watakuwa wanaelekeza, lakini watakuwa wanatenda wenyewe, warudishe ili kama kuna mapungufu kamati inayokabidhi iweze kusema. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Baba Padre msimamizi wa parokia teule ya Idomage na waamini wote wa parokia ya Idomage, niwashukuru sana kwa ziara hiyo ya msalaba katika parokia yenu, lakini kwa kutukabidhi msalaba huu ukiwa salama. Nasi pia kama parokia teule ya Mtakatifu Karoli Lwanga Nzengelendete tunaupokea msalaba huu kwa furaha kubwa. Basi ndugu zangu Wananzenge, tupige makofi na vigelegele. Kwa pamoja naomba tuimbe kiitikio cha kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara
Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Msalaba ni nguvu yetu, msalaba ni wokovu wetu, msalaba ni kimbilio letu. Basi tunaweka matumaini yetu kwa Yesu aliyekufa msalabani, tukitumaini kwamba katika msalaba huu tumepata wokovu. Basi tunaukaribisha sisi msalaba huu katika parokia yetu ili utuletee neema, utusaidie tupate wokovu kupitia msalaba huu. Basi naona kuna kumalizia kidogo. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu alinde na kuwabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani ya Kristo.
Basi msemaji wetu.